Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're going to our topic on predestination.
Rafiki, tunaendelea na kipindi chetu cha hatima
And I want us to read the book of Daniel.
na nataka tusome kitabu cha Danieli.
It is our base of our training or teaching.
Huu ndio msingi wa mafundisho yetu.
Daniel chapter 7 and verse 25.
Danieli sura ya 7
And verse 25.
sura ya 25, sura ya 7 mstari wa 25.
When we talk about predestination,
Tunapozungumzia kuhusu hatima,
we're talking about the divine will of God,
tunazungumzia msingi au mapenzi ya kiungu ya Mungu
of every individual.
kwa kila mtu.
Everybody has a divine will
Kila mtu ana mapenzi ya kiungu
that God has written about him in heaven.
ambayo Mungu amemwandikia kule mbinguni.
That is what we call predestination.
Hiyo ndio tunaita hatima ya kabla.
All my blessings has already been written in heaven.
Baraka zangu zote zimekwisha kuandikwa mbinguni.
All what I'm supposed to do
Ninachotakiwa kukifanya tayari kimeandikwa mbinguni.
has already been written in heaven. I was born again to prepare for good works.
Nilizaliwa upya ili kwa ajili ya kuandaa kazi njema.
So there are good works that has already been written about me that I should do.
Kwa hiyo kuna kazi njema ambazo zimekwisha kuandikwa kwa ajili yangu ili nizifanye.
There's not one person on earth that has been written bad things to be done.
Hakuna hata mtu mmoja hapa duniani ambaye ameandikiwa mambo mabaya ayafanye.
No.
Hapana.
Everyone goes and does what he feels like doing and does wrong.
Kila mtu hufanya kile anachojisikia kufanya, na ndio hapa anapofanya vibaya.
Why? Because he doesn't know what God planned for him.
Ni kwa nini anafanya hivyo? Ni kwa kuwa hajajua mipango ya Mungu kwa ajili yake.
But the moment he knows what was written in heaven about him,
Lakini mara tu atakapojua kilichoandikwa mbinguni kwa ajili yake, atatembea nacho, atafanya, atakamilisha.
he will move in it and do it and fulfill it. Now, I want you to understand, the moment you hear the word of God, because when you hear, faith comes by hearing,
Nataka uelewe mara tunapolisikia neno la Mungu, kwa sababu unaposikia, maana imani huja kwa kusikia,
and faith is nothing to do with the natural world.
na imani haihusiani na hali ya kawaida ya ulimwengu.
It's what God said.
Imani ni kile ambacho Mungu amesema, na ukaamini ambacho Mungu amesema,
And you believe what God said, and then you decide to do what God said.
alafu ukaamua kufanya alichosema Mungu.
Now, this is where Daniel 7 comes.
Sasa Danieli 7 inakuja hapa mstari wa 25.
In verse 25. He shall speak great words against the Most High.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
That means the devil shall speak great words against the Most High.
Maana yake Ibilisi atazungumza maneno ya kinyume na Mungu,
Or the devil may use human beings to speak great words against you.
au Ibilisi atawatumia watu ili wanene maneno ya kinyume juu yako.
Why?
Kwa nini?
Because what God said about you,
Kwa sababu alichosema Mungu juu yako wewe unajua.
you know it. And so Satan is going to come and use your mind
Na kwa hiyo Ibilisi atakuja akitumia mawazo yake
to speak great words to defeat what God spoke to you.
kuongea maneno ambayo yatakuwa kinyume na kile alichoongea Mungu juu yako.
He said, and he shall speak great words against the Most High,
Anasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
and shall wear out the saints of the Most High.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
This is an assignment of Satan and his demonic forces.
Na hii ni kazi ya shetani na mapepo yake.
Some people have held to the promise of God for some time.
Watu wengine wanashikilia ahadi ya Mungu kwa muda fulani,
Some people have held to what God said.
wengine wameshikilia kile ambacho Mungu amesema,
And because the wicked one comes,
lakini kwa sababu mwovu amekuja, anapokuja
and when he comes, he makes us feel the tribulation that we go through,
anatufanya tuyahisi mateso tunayoyapitia,
and then say, this is not what God wants me to have.
alafu nasema haya sio mambo ambayo Mungu ametaka mimi niwe nayo.
We get offended, and then you let go of what God said about you.
Unakwazika, alafu unaachilia kile ambacho Mungu amesema juu yako, au
Or the cares of this world.
Masumbufu ya dunia hii,
the needs of your home, the needs of your children,
mahitaji ya nyumbani kwako, watoto, mtindo wa maisha unaotaka kuishi nao.
the lifestyle you want to live, the cares of the world, the devil uses it in so much
Masumbufu ya dunia hii Ibilisi ndio anayatumia sana,
and brings the deceitful of becoming rich.
na analeta udanganyifu wa kuwa tajiri.
And because you want to become rich, he makes sure that what you held in your heart, what God said about you, he wears it out and say, oh, I've been a Christian for all these years, I'm not rich.
Na kwa sababu unataka kuwa tajiri, anahakikisha ya kwamba ulichoshikilia moyoni mwako, kila ambacho Mungu amesema juu yako, anakidhoofisha. Na wewe utasema nimekuwa Mkristo kwa miaka yote hii na bado sijapata utajiri.
I've been faithful to God for all these years and nothing's happening.
Nimekuwa mwaminifu kwa Mungu miaka yote hii na sijapata chochote.
So what does the devil do? He wants to choke that word that you have held.
Kwa hiyo anachofanya Ibilisi ni kutaka kuchomoa kile ambacho Mungu amekupa.
He wears you out.
Anakudhoofisha.
And when he wears you out, what happens?
Anapokudhoofisha, nini kitatokea?
You give up.
Ni kwamba utakata tamaa.
And then he says, and to think to change times and laws.
Anasema naye ataazimu kubadili majira na sheria.
So he wants us to believe that you've waited for so long and nothing's happening.
Kwa hiyo anataka sisi tuamini ya kwamba umesubiri kwa muda mrefu na hakuna kilichotokea.
He wants you to change God's time about that promise that he gave you.
Anataka ubadilishe majira ya Mungu kwa ahadi ulionayo.
You received that word of faith.
Wewe umepokea hilo neno la imani,
That word will has its time to bring brought forth.
na hilo neno litakuwa na muda wake ili litimie.
Not your time, but that time that God ordained for that promise to bring to come to pass.
Sio muda wako, bali ni ule muda ambao Mungu alitaka hiyo ahadi itimie.
The Bible says every seed has its period, it has its time to bring to develop.
Biblia inasema kila mbegu ina majira yake ya kuweza kukua.
Every seed is of its own kind.
Kila mbegu ni ya aina yake.
So every one of us, when we receive the word of God, it has its own time period.
Kwa hiyo kila mmoja wetu anapopokea neno la Mungu linakuwa na muda wake.
So Satan wants us to change the time
Kwa hiyo sasa Ibilisi yeye anataka abadilishe hayo majira,
and said, oh, you waited and nothing's happening.
na atasema umesubiria na hakuna kinachotokea.
I spoke to you many times about this.
Mara nyingi nimeongea na wewe kuhusiana na hili.
I told you about Abraham.
Nimeongea na wewe kuhusiana na Ibrahimu.
His wife said to him, you know, you may not having children.
Mke wake akamwambia,
God promised you, but we're not having any children.
unajua sisi hatuna mtoto na Mungu alikuahidi, lakini mpaka leo hamna kitu.
75 years old.
Miaka 75, anafikia miaka 80, hakuna mtoto.
He reaches 80 and still no children. He reached 84.
Anafikia 84.
And the Bible says, Sarah tells him, you take in her maid.
Biblia inasema sasa Sara anamwambia, hebu mchukue mjakazi wangu.
Who?
Nani?
Listen, Satan uses an individual
Sikiliza. Ibilisi anamtumia mtu
to speak great words against the promise of God.
ili kuongea maneno makubwa au maneno makuu kinyume na maneno ya Mungu,
And it was fitting, it was okay in the natural.
na kwa hali halisi yakaonekana ni sawa.
And so Abraham took Hagar.
Kwa hiyo Ibrahimu akamchukua kweli mjakazi wa Sara Hagar.
I want you to understand the promise of God has its time.
Nataka uelewe ya kwamba ahadi za Mungu zina nyakati zake.
If the promise that was in the seed of Abraham
Ahadi ya mbegu ya Ibrahimu ilikuwa miaka 25, sio miaka 9.
was 25 years, not 9 years. I want you to see it.
Nataka uone,
And the moment you see it, you must understand Satan always will change those times of the promise of God.
na mara unapoona inabidi uelewe kwamba mara zote Ibilisi anabadilisha majira ya ahadi za Mungu.
The children of Israel were supposed to get out of Egypt when it was 400 years.
Wana wa Israeli walitakiwa kukaa utumwani miaka 400 tu.
For only 400 years.
Miaka 400 tu.
Satan came and changed the time
Lakini Ibilisi akaja akabadilisha majira hayo,
and allowed them to stay in Egypt for another 30 more years.
akawafanya wakae miaka 30 zaidi pale Misri.
They forgot about that promise that God promised that He would deliver the children of Israel out of Egypt.
Wakasahau ahadi yao ile ya kwamba Mungu aliwaahidi kuwakomboa kutoka Misri,
Until the women they heard the torment they were going through
mpaka wanawake waliposikia kilio walichokuwa wanapitia, kwa sababu watoto walikuwa wanauawa,
because their children were being killed. Then the promise came alive.
basi ahadi ikaja kuwa hai.
That's when they began to pray the promise.
Sasa wakaanza kuomba kwa ajili ya ahadi.
And that's how God raised up Moses.
Ndipo sasa Mungu akamuinua Musa.
So you need to understand this.
Kwa inabidi uelewe hili, ni muhimu sana.
It is very important. Satan says here,
Ibilisi anasema hapa,
I mean, he says, and he shall speak great words against the Most High,
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
and swear unto the saints, and wear out the saints of the Most High,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
and to think to change times and laws.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
So this is what Satan's plan.
Hiki ndicho ambacho Ibilisi anapanga.
What is he looking for?
Anaangalia nini?
He's wanting to wear you out.
Anataka kukudhoofisha
And then he wants to say that you waited too long, nothing's happening.
na anataka useme kwamba umesubiri kwa muda mrefu na hakuna kilichotokea.
God's promise has its time.
Ahadi za Mungu zina nyakati zake.
The Bible says, in the fullness of time, God sent his son.
Biblia inasema kwa wakati wake mtimilifu Mungu alimleta mwanaye.
He didn't send it in the time of Abraham.
Hakumleta wakati wa Ibrahim,
He didn't send in the time of Moses.
wala hakumleta wakati wa Musa, hakumleta wakati wa Yoshua au Daudi au Danieli,
He didn't send in the time of Joshua or David or Daniel. But in the fullness of time, that promise that God promised for the human world,
ila katika ukamilifu wa nyakati, ile ahadi ambayo Mungu aliahidi kwa ajili ya ulimwengu wa mwanadamu ya kwamba atamtuma mwanaye
that he would send his son to destroy, to crush the head of Satan.
ili kuja kukipondaponda kichwa cha shetani,
It was in the fullness of time.
ilikuwa ni kwa wakati wa utimilifu.
Are we together? So you need to understand this.
Tuko pamoja? Kwa hiyo inabidi uelewe hili.
This is what the devil wants, to wear you out, to make you think, oh, this time I waited too long, nothing's happening.
Hiki ndicho ambacho Ibilisi anataka, kukudhoofisha, kukufanya uone ya kwamba umesubiri sana na hakuna ulichopata.
So what am I saying to you today?
Nini ninasema?
Remember, every promise, whatever God has promised,
Kumbuka, kila ahadi, chochote ambacho Mungu ameahidi
it has its time.
kina wakati wake, na katika utimilifu wa nyakati itatimia.
And in the fullness of time, it shall come to pass. Remember also, he said, times and laws.
Kumbuka pia anasema nyakati na sheria.
Second one is laws.
Ya pili ni sheria.
Every word of God is God's law.
Anasema kila neno la Mungu lina sheria yake.
And so the devil is also going to tell you, look at the promise.
Kwa hiyo Ibilisi atakwambia, angalia ahadi.
God said you'll have children and you don't have children.
Mungu amekwambia utakuwa na watoto na huna hata mmoja.
I want you to get this into your heart.
Nataka ulipate hili moyoni mwako.
Let it sink in your spirit, man.
Acha izame katika utu wako wa ndani,
Because the moment you get this truth,
kwa sababu utakapoupata ukweli huu,
every law, every word of God is God's word, is God's law.
kila neno la Mungu ni sheria ya Mungu.
The Bible says the word of a king is law.
Biblia inasema neno la mfalme ni sheria,
And God's word is law.
na neno la Mungu ni sheria pia, na haibadilishwi.
And it cannot be changed. But Satan wants us to change that law.
Lakini Ibilisi, shetani anataka abadilishe hiyo sheria.
Oh, God made us men and husband and men and women.
Mwanamke na mwanaume
God made men and women.
Mungu ndiye aliwafanya.
The world says now you can change your desire, whether you want to become a man or you want to become a woman.
Sasa neno la ufahamu linaingia kwa mwanadamu kwamba unaweza ukajibadilisha jinsia yako,
You can become a boy or you want to become a girl.
uwe msichana au uwe mvulana.
No, no, no.
Hapana kitu kama hicho.
That law will never be changed.
Sheria ya Mungu haitabadilishwa.
You got to understand it.
Inabidi uelewe,
We need to know God's laws are God's laws.
inabidi tujue ya kwamba sheria za Mungu ni sheria zake.
Sowing and reaping will never change.
Kupanda na kuvuna hakutabadilika.
It is God's law.
Hiyo ni sheria ya Mungu.
The principle of you, the law of if you throw a stone up in the air, it has to come down.
Kanuni inasema ukilitupa jiwe juu lazima lirudi chini,
Only God can change a law.
lakini ni Mungu pekee awezaye kubadilisha sheria.
The Bible says a twig, God used a twig to raise up an iron head,
Mungu alitumia
a branch, a stick.
tawi la mti ili kunyanyua kichwa cha shoka.
Think of it.
Fikiria hilo.
God only can change these laws.
Ni Mungu pekee anaweza kubadilisha.
In the mind of man, Sarah could not have children.
Katika akili ya wanadamu ni kwamba Sara alikuwa hawezi kupata mtoto, lakini Mungu pekee ndo aliweza kubadilisha.
Only God could change that law. How many people we see who are sick, who've been told that they're going to die?
Je, ni watu wangapi ambao tunawaona wakiumwa, ambao tunasema huyu wa leo wa kesho?
We know.
Tunajua, tumeona watu
We have seen people who've been written death certificates that they're going to die.
ambao wameshaandikiwa kabisa taarifa ya kifo, lakini bado Mungu aliwainua akabadilisha hiyo sheria ya dunia.
And yet God healed them. He changed that law of the world. How many people were told they would never have children?
Ni watu wangapi ambao tuliambiwa hawataweza kuwa na watoto, na Mungu akabadilisha sheria ya mwanadamu na kuwapa watoto?
And God changed that law of men and gave them children. How many people told them they're going to die in debts?
Ni wangapi ambao tuliambiwa kwamba wataenda kufa
In debts.
In madeni.
katika madeni,
And yet God delivered them out.
lakini bado Mungu aliwatoa katika madeni.
I want you to understand.
Ninataka uelewe,
Devil wants you to come to a mindset of saying that the laws of God can change.
Ibilisi anataka ufikie mahali pa kuamini ya kwamba sheria za Mungu zinaweza zikabadilishwa.
Whatever God said, He'll never change.
Chochote ambacho Mungu alisema hakitabadilika.
God will stand upon His word and He will look upon His word and will perform His word.
Mungu anasimamia na kuliangalia neno lake hata kulitimiza.
I want that to get into your heart.
Nataka hiyo iingie moyoni mwako.
God is not man and he say a lie.
Mungu si mwanadamu hata aseme uongo.
So you got to come to a place,
Kwa hiyo inabidi ufike mahali mwambie Ibilisi, Mungu habadilishi sheria zake.
tell the devil, God doesn't change His laws. What He promised for me, He will do it.
Alichoniahidi atatimiza.
If He promised long life, I will have long life.
Kama ameahidi maisha marefu nitakuwa nayo.
My mother told me she wants to live 100 years.
Mama yangu aliniambia anataka aishi miaka 100.
Well, in the natural, it's hard.
Kwa hali halisi ni ngumu, lakini sasa hivi tayari ana 97.
But she's now 97. Why?
Kwa nini?
Because she said in her heart, she wants to live 100 years.
Kwa sababu moyoni mwake alishasema anataka aishi miaka 100.
Now, it's her heart.
Sasa ni ngumu.
It's her heart.
Huo ni moyo wake kwa kile ambacho amesema.
That's what she said. Three times, twice she died.
Mara mbili ilikuwa ni kama amekufa.
Yes. We were called back to Tanga and said, Mama is gone.
Tukawa tumeitwa kule nyumbani Tanga, tukiambiwa mama ameshaenda.
I went to the hospital.
Nikaenda hospitali.
I reached in the morning. I drove in all night and reached in the morning.
Nimesafiri usiku wote kufika asubuhi kule.
And then I went directly to the hospital.
Nimefika nafikia moja kwa moja hospitali.
My two sisters were there.
Dada zangu wawili walikuwepo pale.
And I went in.
Nikaenda
I touched Mom's pulse. There was no pulse.
nagusa mapigo ya moyo hayapo.
I tried to lift Mom up.
Nikajaribu kumuinua, alikuwa mzito.
She was so heavy. And I said, and I told my sisters, let's hold hands and let's pray.
Nikamwambia dada zangu, hebu tushikane mikono tuombe.
And because I told them, Mom said she wants to live 100 years.
Kwa sababu nikawaambia mama alisema anataka aishi miaka 100.
And that was when she was 83 years old.
Na hiyo sasa ilikuwa ni miaka 83.
And we prayed.
Tukaomba.
And I tell you the truth, God restored her life there.
Nakwambia ukweli, Mungu alirejesha maisha yake.
She came back to life.
Akarudi tena katika uhai.
Why?
Kwa nini?
Because I knew what she said.
Kwa sababu nilikuwa nimejua alichokisema.
She said she wants to live 100 years.
Alisema anaishi miaka 100.
And I believed what she said.
Na mimi nikaamini alichosema, nikashikilia.
And I held to it. And God did it.
Mungu akafanya, akamrudishia uhai.
He brought her back to life. I want you to know, when you know what God said about you,
Ninataka ujue, unapojua kile ambacho Mungu amesema juu yako,
you won't fear anything that comes your way.
hutaogopa chochote kinachokujia,
God will fight for you.
na Mungu atakupigania.
Amen?
Amen.
So today, I want to encourage you.
Kwa hiyo leo nataka nikupe moyo.
Remember, Daniel 7 verse 25 is real.
Kumbuka Danieli 7:25 ni andiko halisi.
The devil is after your future.
Ibilisi yuko anaangalia hatima yako.
Devil doesn't want to do what God has called you to do.
Ibilisi hataki wewe ufanye alichotaka Mungu.
He's going to speak great words.
Ataongea maneno makuu,
Now, these great words are not going to come just from the devil.
na haya maneno makuu hayatatoka kwa Ibilisi tu.
Number one, it's going to come from your very close friends.
Cha kwanza yatakuja kutoka kwa marafiki zako wa karibu sana.
Number two, it's going to come from your family members.
Cha pili itakuja kutoka kwa watu wa familia yako.
And the last one is going to come out from your mouth.
Cha mwisho itatoka mdomoni mwako.
That's what you need to know.
Ndicho unachotakiwa ujue.
So you got to be careful
Kwa inabidi uwe makini sana
how you hear people's words, because those words are going to create something in your life.
jinsi gani unavyosikiliza maneno ya watu, kwa sababu hayo maneno yanaenda kuumba kitu katika maisha yako,
It's going to try to destroy what God said.
yanakwenda kuharibu alichosema Mungu.
The Bible says they are going to be great words,
Biblia inasema atanena maneno makuu, maana yake
meaning to show you that yes, it is real in the natural.
ili katika hali halisi ya kawaida kuonyesha kwamba hii ni sawa kabisa.
Yes, you see it in the natural, but you forget to see it in the spiritual.
Unachokiona katika hali halisi ndio chenyewe, lakini kumbe unasahau kuna hali ya kiroho,
Because in the spiritual, it is something that is unseen.
kwa sababu kiroho ni kitu ambacho hakionekani.
In the natural, it is physical, you see.
Katika hali ya kawaida vitu vinaonekana.
So it's going to be great words of the reality that you are in.
Kwa hiyo ni maneno ya vitu ambavyo unaishi navyo,
But your faith is something of the spiritual.
lakini imani ni katika kitu cha kiroho, kitu ambacho ukioni katika hali ya kawaida, lakini katika hali ya kiroho kipo.
It's something that you don't see in the natural, but it is there in the spirit. We need to come up and have that faith of what God said about you.
Inabidi tufikie mahali tuwe na imani hiyo ya kwamba alichosema Mungu juu yako atafanya kitimie.
He will bring it to pass. Today I pray may God help you to believe
Leo ninaomba Mungu akusaidie kuweza kuamini
that there is an enemy after your life.
ya kwamba kuna adui anafuatilia maisha yako.
And the first thing he wants from your life is to bring great words against the promise of God.
Cha kwanza anachotaka ni kukuletea maneno makuu kinyume na ahadi za Mungu,
The reality of real things in this world, to make sure that that word of faith is destroyed in your life.
uhalisia wa vitu vya dunia hii, ili kuhakikisha kwamba neno lako la imani limeharibiwa hapa duniani.
Second thing, he wants to wear you out.
Jambo la pili, atataka kukudhoofisha.
And the third one, he wants you to make sure that the time limit that God has planned for you is shortened and make you feel like it's not going to work.
Cha tatu, atahakikisha kwamba muda ambao Mungu ameuweka na ufupisha na uamini kwamba wewe huna ahadi za Mungu.
And the last thing, he wants you to not believe what God said.
Cha mwisho, anataka usiamini alichosema Mungu.
God bless you.
Mungu akubariki.
See you tomorrow.
Nitakuona tena kesho.
Amen.
Amen.